Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua uwepo wa uongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania, kakaangu Washa pamoja na Mhidini. Lakini kipekee nitambue uwepo wa balozi wa hiari wa JICA, Kanali mstaafu Juma Ikangaa, mzee wetu, Charles Maguzu, afisa michezo kutoka BMT, washiriki wote wa mafunzo, wakufunzi. Wakufunzi naomba mnipungie. Wakufunzi wa mafunzo haya watakaofundisha wenzao yani. Haya, sawa, asante. Na washiriki wote, karibuni sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Najua mmekutanika hapa kwa ajili ya kupata mafunzo, sio mafunzo as such, kukumbushana. Na mimi sitaki kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu kwanza najua mna muda mfupi, na huo muda mfupi mtatamani kuutumia kwenye kukumbushana zaidi. Lakini tuliona ni vizuri walau nije na mimi niongee machache kuelekea kwenye huko kukumbushana kwenu. Kikubwa ni kwamba kwanza nawapongeza kwa kuja kushiriki na sisi katika mashindano haya, kwa sababu haya mashindano bila waamuzi sio mashindano. Na kingine nilitaka niwaambie kwamba nyie ndo kioo cha haya mashindano. Kwamba JICA Tanzania kwa kushirikiana na BMT tunaandaa haya mashindano. Ni tamasha la michezo la wanawake lenye lengo la kuibua ushiriki wa wanawake na kuwapa hamasa zaidi. Lakini tumetarget mchezo wa riadha sababu mnazijua, tumekuwa tukizizungumza mara nyingi. Na hapa nimpongeze sana Kanali Juma kwa sababu yeye ndo muasisi wa hili jambo, ndo mwenye idea yake, na sisi tumeikumbatia na tunaipeleka mbele zaidi. Lakini nadhani nyie ni mashahidi, huu ni msimu wa 6. Kila siku tunavyofanya sisi na wenzetu JICA tunakuwa tukiimprove. Hata venue mnakofanyia nadhani iko tofauti na mwaka jana. Na ndo maana nikasema nije niongee na nyie kwamba hizi improvement mnazoziona kwetu sisi waandaaji tunataka kuziona na kwenu ninyi. Unapoandaa shindano, ukishapata washiriki, ukishaandaa kila kitu, ukishafanya kila kitu, anayekuja kuvanish yale mashindano, kupiga msasa wa mwisho kuonekana, yani finishing ya nyumba ni waamuzi. Kwa sababu tuna uwanja tena ni mzuri sana this time, na tuishukuru wizara kwa kufanya mabadiliko na maboresho ya tartan, tunaenda kuianza, yani haijaguswa na mtu yoyote. Kwa hiyo serikali imefanya jambo kubwa sana. Lakini BMT kwa kushirikiana na JICA tumeendelea kuengage stakeholders, na sisi wenyewe tumeendelea kuongeza fund kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kulipa ubora tamasha letu hili. Sasa sisi tumeshajenga msingi, nyumba, madirisha na kila kitu, wapaka rangi ni nyie. Sasa tunaomba mtupakie nyumba yetu rangi vizuri. Mwaka huu mashindano yetu tumeenda kuyafanya yana target vijana chini ya miaka 20, mikoa wana taarifa hiyo. Sitarajii kukutana na mtu wa umri wangu pale uwanjani. Kwa sababu tuliwaza tukasema lengo la mashindano pia sio tu kuhamasisha ushiriki, in a way tuwe pia tunaibua vipaji. Kwa kwenye kuibua kipaji tuna target kijana, kwa sababu hao wakubwa tayari tumeshawaona, tunawategemea kwenye international tournaments zaidi au mashindano mengine ya ushindani. Lakini kwa hapa tukasema sasa hebu mwaka huu tuende tuone vijana wale ambao wako chini ya miaka 20 wapate na wenyewe fursa, kwa sababu tukitoa uhuru wa pamoja ina maana wale wakubwa ndo watakaoonekana, watachujwa kwenye mikoa, wataletwa hapa. Sasa wale wadogo wataonekana wapi? Na kwa bahati mbaya tuna forums chache sana za mashindano Tanzania, ukiachana na mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA na haya hapa labda na mashindano ya riadha kitaifa ambayo na yenyewe hayana limit ya umri nafikiri. Sasa hapa tukaona hembo sisi haya tuyatumie yawe kama ndio yenye limit ya umri kwa ajili ya kusaidia kuibua vijana. Sasa niwaombe nyie waamuzi, naomba mkaifanye kazi yenu kwa haki. Ninasikitika sana kuona kuna watu ndo walikuwa wanaingia. Walioingia sasa hivi naomba msimame. Kuna watu wameingia sasa hivi wakati mimi niko hapa kwenye podium. Mpo wapi? Naomba msimame. Haya, tunaomba tuketi. Lakini mimi nina masikitiko. Sijui inawezekana mna dharura zenu, lakini mimi nadhani jamani tuwe very smart. Wenzetu wa Japani wanajua kwenda na muda. Unaambiwa ukiwa kiongozi jifunze kuona mwenzako unayeenda naye culture zake ni zipi, jifunze kwenda nazo. Tena zikiwa nzuri hata akiwa hayupo yeye ziige, endelea nazo. Wajapani wanapenda kwenda na muda. Sasa kama tuliambiwa tuje kwenye semina saa 5, alafu watu wanakuja saa 6. Ina maana kesho yule mpiga filimbi pale na yeye akija saa 3, ina maana saa 1 mashindano hayataanza. Kwa hiyo jambo la kwanza ni waombe sana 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 tuzingatieni muda. Tuje kwa wakati, tuwe katika eneo letu kwa wakati. Jambo la pili, naomba tuwe fair. Sisi wote ni wazazi, sisi wote ni wengi wenu najua mtakuwa ni makocha pia huko mlikotoka. Mnaweza mkawa mna element ya coaching at the same time na element ya uamuzi.
Sasa if you are a coach, you understand what it means by fair play. Hauna sababu ya wewe umeshika stopwatch uchelewe kubonyeza kwa sababu unayemsimamia kwenye mstari amesimama hatoki kwenye mkoa wako. Itakuwa ni dhambi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo la pili, naomba to stand very fair kwa sababu hawa ni watoto wadogo tunaowasimamia this time. Atajisikia vibaya sana kuona kwamba hakutendewa haki kwenye kurekodiwa muda wake, hakutendewa haki kwenye kuandikwa jina lake, hakutendewa haki kwenye kupokelewa, hakutendewa haki labda kwenye ameanguka. Kuna mwamuzi anatakiwa atoe taarifa mtoto kaanguka, alafu hata hutoi taarifa kwa first aiders kwa sababu tu hajatoka kwenye mkoa wako. Kwa hiyo naomba tusimamie haki, tuwe very fair kwenye mashindano ya kesho. Sisi shughuli yetu itaishia kwenye uzinduzi pale asubuhi. Baada ya hapo shughuli ni ya waamuzi. Na mna shughuli nzito kwa sababu mtakuwa na siku mbili. Sisi shughuli yetu ni ya muda mfupi. Sisi tulianza maandalizi muda mrefu, lakini ile concentration ya sisi kuwa kwenye execution ni ya muda mfupi. Tukimaliza semina hapa leo, sisi kesho tutakuwa na opening ceremony, itakuwa ya kwetu. Tukimaliza pale shughuli ni ya kwenu kuanzia asubuhi mpaka tunamaliza. Kesho kutwa hali kadhalika kuanzia asubuhi mpaka muda wa kumaliza. Kwa hiyo mnajiona ni jinsi gani nyie ni watu muhimu katika hili tamasha, si ndio jamani? Niwasihi msituangushe. Niwasihi sana mkafanye kwa haki, mkafanye kwa weledi, na tuhakikishe kwamba hili tamasha, hii thamani sisi tunayoipa na nyie muipe hiyo thamani. Ni mchezo wetu. Najua wengi mpo hapa for passion, si ndio? Yaani I know na kama kuna kitu huwa napenda sana kwenye industry ya riadha ni passion ya watu. Ni wadau ambao mimi na interact nao mara nyingi sana, nawaona ni watu ambao wana maneno mengi, lakini ukiangalia yale maneno yao mengi yanatokana na passion yao kwenye mchezo wao. I'm super proud of watu wa riadha sana, kwa sababu hata ukiwa na shughuli mahali, hata kama malipo ni kidogo, they wish to come, sio kwa sababu ya ku-earn, ni kwa sababu wanaonekana ni watu wanaupenda sana huu mchezo wao. Sasa yale mapenzi tulionayo, transformation inaanza na kila mtu. Tusipende kunyoosha kidole mapungufu kwa wenzetu wengine, wakati na sisi kwa kidogo tulichopewa hatuwezi kukitendea haki. Naona kuna manguli pale kina mzee Nyambui, nimefurahi kukuona na nimefurahi kuona wewe ni mkufunzi. Endelea kutoa madini kwa sababu tunawahitaji watu kama nyie wengi zaidi. Lakini kipekee pia nishukuru kumuona mzee Kanali Juma hapa. Mnajua kwamba yeye kwa kiasi kikubwa pia ni kisababishi kikuu cha uwepo wetu mahali hapa. Nisipoteze muda mwingi sana, niwasihi tu, naomba mconcentrate na hii semina. Najua mnajua, lakini mnatakiwa kukumbushana. Na katika kukumbushana huku sio kwamba wakufunzi tu watakuwa wanawaambia nyie, kuna mengine na nyie mtakuwa mnayo mnawapa wakufunzi au mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo msibeze hii section ya semina kwa sababu ina umuhimu mkubwa kwenu, lakini pia msibeze hizi siku mbili tutakazokuwa hapa katika mashindano yetu. Tuwe na nidhamu, sisi ni watu wazima, tusikumbushane sana muda, mtu fulani kona judge hayupo, sijui stopwatches wamechelewa na vitu kama hivyo. Wenzetu wanatu observe, wamekuwa wakitupa comments zao kuhusu maandalizi kwa ujumla, lakini pia kuhusu officiating. Sasa mengine hatuwezi kuyaleta hapa, lakini kama mtu mzima nikisimama hapa kuongea, naomba myapokee na myafanyie kazi. Baada ya kusema haya, mimi niseme kwamba warsha hii imezinduliwa rasmi na niwatakieni kila laheri, na tunategemea kuwa na tamasha zuri kutokana na nyie mtakavyo perform. Asanteni kwa kunisikiliza.